Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaelewa siku zote kwamba kuanza Bismillahir Rahmanir Rahim ni kwa ajili ya kutafuta baraka juu ya jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kadhalika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msaada juu ya hii kazi ya uandishi na kazi ya usomaji ambayo iko mbele yetu. Na pia ni kukiiga kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakiiga kitabu cha Allah kwa kuwa kitabu cha Allah mwanzoni kabisa kimeanzwa na Bismillahir Rahmanir Rahim. Kadhalika katika barua za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza Bismillahir Rahmanir Rahim min Muhammadin Abdillah wa rasulihi ila Kisra azim al-Furs, mpaka mwisho wa hizo barua alizokuwa akiziandika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhlasu niyyati lillahi azza wa jalla, kumtakasia Allah nia. An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab Allah amridhi, qala, amesema sami'tu Rasulullah, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه متفق عليه. Anasema nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo yote huzingatiwa nia. Wa innama, na hakika si vinginevyo, likulli mri'in ma nawa, kila mtu atalipwa kwa lile ambalo amelinuilia. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, basi yule ambaye kutakuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allah wa rasuli, basi huyo kuhama kwake kutahesabiwa na atalipwa kwa nia hiyo ya kwamba amehama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya, na yule ambaye kutakuwa kuhama kwake ni kwa sababu miongoni mwa asbabu za kidunia, yusibuha, ataipata hiyo dunia. Au imraatin, au amehama kwa ajili ya mwanamke, yankihuha, kwa lengo la kutaka kumuoa, fahijratuhu, basi kuhama kwake mtu huyo, ila ma hajara ilayhi, ni kwa lile ambalo amelihamia kwa ajili yake. Hadithi hii ni ya kwanza ambayo ameifungulia sahihi al-Imam al-Bukhari. Hadithi hii innamal a'malu binniyat iftataha au awwalu maftataha al-Bukhari sahihahu, ni hadithi ya kwanza ambayo al-Imam al-Bukhari ameifungulia hadithi, ameifungulia sahihi yake. Sahihi al-Bukhari ukifungua tu ya kwanza katika hadithi ambayo utakumbana nayo innamal a'malu binniyat. Pia ameitaja Imam Muslim rahmatullahi alayhi, lakini hakuiweka mwanzo wa sahihi yake kama alivyofanya al-Imam al-Bukhari. Al-Imam Muslim ameiweka hadithi hii katika kitabu al-Imara, katika kitabu al-Imara akasema babu qauli an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-a'malu bin-niyya, mlango unaozungumzia kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema matendo yote huzingatiwa nia, wa annahu yadkhulu fihi al-ghazw wa ghayruhu, na kwamba katika matendo hayo huingia vita na mengineyo, jihad na mengineyo, kwamba jihadi ifanyike kwa ajili ya Allah. Kwa Imam Muslim rahmatullah alayhi ameweka katika kitabu al-Imara, hakuiweka mwanzoni mwa sahihi yake kama alivyofanya al-Imam al-Bukhari, na wameitanguliza kwenye vitabu vyao wengi katika wanawazuoni, miongoni mwao ni al-Imam an-Nawawi katika al-Arba'in an-Nawawiyya, katika al-Arba'in Nawawiyya na vinginevyo katika vitabu vyake ambavyo ameviandika rahmatullahi ta'ala alayhi. Hadithi hii imekuja kutoka kwa Umar ibn al-Khattab kama tulivyoona hapa katika kitabu, an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na wala haikuthibiti kwa mwingine hii hadith isipokuwa kwa Umar ibn al-Khattab kama ilivyokuja katika kitabu Jami'ul Ulumi wal Hikam cha mwanazuoni Abu al-Faraji Abdurrahman ibn Rajab al-Hanbali, Ibn Rajab al-Hanbali, Abu al-Faraj Abdurrahman jina lake Abdurrahman ibn Rajab, kwenye kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam amesema haikuthibiti hii hadith kwa mwingine katika masahaba zaidi ya Umar, pamoja kwamba zimekuja nukuu nyingine zikionyesha kwamba hadithi hii imepokelewa kutoka kwa wengine katika masahaba, lakini ma thabata illa an Umara, haikuthibiti isipokuwa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab.
Na amenukuu al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika Al-Jami' al-Ulum wal-Hikam kutoka kwa al-Imam al-Khattabi kwamba amesema la a'lamu khilafa baina ahli al-ilm fi dhalik, sijui kwamba kuna khilafu, hakuna khilafu ninayojua kwa wanawazuoni juu ya hili kwamba haikuthibiti hii hadith ila kwa Umar peke yake. Wenginewe ambao wametajwa kwamba wameisimulia hii hadith, riwaya hizo hazikuthibiti. Tayib, katika fawaidi za hii hadithi ni nyingi. Miongoni mwa fawaidi hizo ni yale yanayosemwa sababu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuisema hii hadithi. Husemwa mengi katika maneno, miongoni mwa hayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona bwana mmoja aliyehama kutoka Maka kuelekea Madina, lakini lengo lake alitaka kwenda kumuoa mama fulani kule Madina, ndio akayasema haya maneno. Lam yathbut sababu urudi hadha alhadithi, haikuthibiti sababu ya kupatikana kwa hadithi hii juu ya yale yanayosemwa kwamba ilikuwa ikimuhusu Muhajir Ummi Qaisi. Alikuwa akiitwa yule bwana Muhajir Ummi Qais, anayefanya hijra kwa lengo la kumhamia Ummu Qais ili akamuoe, na ikawa imeshuhurika hivyo, anaitwa Muhajir Ummu Qais, mfanya hijra wa Ummu Qais, kwamba alihama kwa ajili ya kwenda kumuoa Ummu Qais. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma hadithi, pamoja kwamba imesihi kwamba Muhajir Ummu Qais alifanya hijra na huko katika hijra akamuoa huyo mama, hilo limesihi, hilo limesihi, na hilo amelitolea tanbihi Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Tumeelewana hapo kwamba kusema kwamba hii hadithi sababu yake mpaka Mtume akasema ni bwana fulani alihama kutoka Maka kuelekea Madina kwa lengo la kwenda kumuoa Ummu Qais, hili halikusihi. Lakini huyu bwana alikuwepo, ndiyo alikuwepo. Ni kweli alikuwa akiitwa Muhajir Ummu Qais? Naam, ni kweli alikuwa akiitwa Muhajir Ummu Qais. Aliposema innamal a'malu binniyat, al-a'malu ni wingi wa neno amal kama mnavyoelewa, na hapa ameyakusudia matendo yote yanaingia katika hii fakara innamal a'malu binniyat. Yataingia hapa al-a'malu al-qalbiyya, matendo ya nyoyo, kadhalika al-a'malu an-nutqiyya, matendo yanayotamkwa, matendo yanayotamkwa, ulimi unafanya kazi, unatenda, unatoa sauti, al-amalu an-nutqiyya. Kadhalika huingia katika al-a'mal al-jawarihiyya, matendo yanayofanywa na viungo, mkono, mguu. Mfano wa matendo ya moyo kama vile at-tawakkul ala Allah, kumtegemea Allah, unamtegemea Allah katika moyo, hii amalul qalb, pia huzingatiwa nia. Kadhalika al-inaba ilayhi, kurejea kwa Allah, kadhalika kumwogopa Allah tabaraka taala. Haya ni katika matendo ya nyoyo. Ama matendo ya kutamka mnaelewa ni maneno, miongoni mwa hayo ni adhkari, kusoma Qur'ani na mengineyo. Na matendo ya viwiliwili mnafahamu, kuswali, kumtembelea mgonjwa na mengineyo. Na aliposema binniyat, huzingatiwa nia, hapa anakusudia ni yale matendo ya kisharia ambayo yanahitaji nia, kwa sababu yapo katika matendo ambayo hayahitaji nia, lakini ikipatikana nia ndani yake, huyo aliyetenda tendo hilo atapata thawabu, wa ila tendo lake hilo litasihi pasina nia. Mfano raddul amanat wa raddul ariya au al-araya, kumrudishia mtu amana aliyokupa. Ukimrudishia mtu amana aliyokupa, tayari imerudi amana. Ulikuwa na nia, hukuwa na nia, tayari amana imerudi. Kumrudishia mtu kiazimwa alichokuazima, umemrudishia, ulikuwa na nia, hukuwa na nia, imesharudi. Isipokuwa ukitia nia kwamba narudisha kwa kuwa Allah ameniamrisha nirudishe amana kwa wenyewe, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hapo utapata malipo imtithalan, kwa kuwa umetekeleza amri ya Allah, nia yako unatekeleza amri ya Allah tabarak wa taala. Tumeelewana hapo? Tayib. Wa inma likulli imri'in ma nawa min haythu al-ajri wal-ithm, Kila mmoja atalipwa kwa lile ambalo amelinuilia. Katika upande wa ujira atapata kwa lile ambalo amelinuilia, na katika upande wa madhambi atalipwa kwa lile ambalo amelinuilia. Huenda mtu akanuilia kutenda taa ile hali wala hawezi kuitenda taa hiyo, fayujar, Allah akamlipa. Wako ambao wananuilia kutenda taa lakini uwezo wa kulitenda hilo jambo asiwe nao, Allah anamlipa. Na wako ambao wamenuilia kutenda maasia kisha akashindwa kutekeleza nia yake hiyo kwa kukwazika, pamoja kwamba asbabu ameanza kuzifanya, hajalifanya hilo jambo baya, lakini asbabi zake amezifanya akakwazika, huyu anapata madhambi hata kama hakulifanya. Na wako ambao kwamba wanatenda matendo, lau wangekuwa na nia njema katika matendo hayo wangepata ujira, lakini hakuweka nia katika tendo lake hilo, hapati dhambi wala hapati thawabu. Hawa pia yapo. Kwa hiyo kuna mchanganuo hapa, wa inama likulli mri'in ma nawa, kila mtu atalipwa kwa lile ambalo amelinuilia. Kuja katika hadith, katika haya maelezo kwamba mtu ananuilia kufanya taa na wala hana uwezo wa kufanya taa, akawa anatamani kwamba lau mimi ningekuwa na mali ya mithili ya fulani ningeitoa katika njia za kheri. Mtume anasema huyu anapata malipo sawa na yule ambaye anafanya jambo hilo. Na wako ambao wanatamani watende matendo ya watu fulani katika matendo maovu, kisha akakwazika, huyu na wale waliotenda ni sawa katika maovu. Haya amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtu atalipwa kwa lile ambalo amelinuilia. Nia ambayo imewekwa katika unwan ikhlasu niyya, ikhlasu niyya lillah. Nia hii imeletwa kwa makusudio. Ni yapi makusudio ya nia? Ni yapi makusudio ya nia? Katika makusudio ya nia huletwa nia ili itofautishe baina ya mambo ambayo yanafanywa kwa ada na baina ya mambo ambayo yanatekelezwa kiibada. At-tafriq baina al-adat wal-ibadat. Nia hutofautisha baina ya mambo ya kiada na mambo ya kiibada, kama vile kutofautisha baina ghusli al-janaba wat-tabarruj, mtu kuoga janaba na mtu kuoga kwa ajili ya kupata baridi, kujiondolea joto. Anayeoga janaba akaingia bafuni, akawasha, akafungua bomba la mvua, akaoga janaba. Na anataka kuoga kwa ajili ya kupata baridi, kujiondolea joto, anaingia bafuni hapo hapo, anatumia bomba hilo hilo, anajimwagia maji yale yale. Lakini yule kaingia kwa lengo la ghusl janaba, kuondoa janaba lake katika mwili, na yule kaingia kwa lengo la kupata baridi, at-tabarrud. Kwa hiyo nia hapa ndiyo iliyotofautisha baina ya jambo ambalo hufanywa kwa ada na baina ya jambo ambalo hufanywa kiibada. Yule kakusudia ibada, huyu kakusudia ada. Kadhalika inatofautisha arrajulu yaakulu ta'ama shahwa, mtu anakula chakula kwa kukitamani kile chakula, ana matamanio ya chakula fulani, anapenda kula chakula hicho. Mwingine anakula chakula hicho hicho, lakini sio kwa nia ya huyu anayekula kwa matamanio, kwa uroho. Huyu mwingine yaakuluhu, anakula chakula hicho imtithalan li amri llahi fihi, kwa kutekeleza amri ya Allah iliyokuja, wakulu washrabu, kuleni kunyweni. Kwa hiyo nakula chakula hiki natekeleza amri ya Allah aliyeniamrisha nile ninywe, nisifanye israfu. Kwa hiyo ulaji wa pili inakuwa ni ibada, na ulaji wa yule mtu wa mwanzo inakuwa amekula kiada. Ambacho kimetofautisha kati ya ada na ibada an-niyya. Kadhalika wamesema baadhi ya ahlul ilm, ibadatu ahli al-ghafla adat wa adatu ahli al-yaqadha ibadat. Ibada za wale ambao wameghafilika, ibada za walioghafilika ambao wanapozitekeleza ibada zao hizo hawahudhurishi nyoyo zao kwamba wako mbele ya Mola wao, akaingia tu akawa ameghafilika. Kughafilika kwa maana moyo wake hauko hadhir, akawa anaswali mpaka akatoa salamu, lakini hayupo hadhir kwamba anatekeleza ibada ya Allah tabaraka wa taala, kaingia kimazoea. Wanasema ibadatu ahli al-ghafla adat, ibada za watu kama hawa huitwa ni ada, Huyu anaswali ada. Wa adatu ahli al-yaqadha, na ada za wale watu ambao wamezinduka, ibadat, ada zao zinabadilika zinakuwa ni ibada. Kwa hiyo anapoingia pale amezinduka, yupo hadhir, kwamba anatekeleza jambo hili imtithalan li amri llah. Kwa hiyo hata jambo la ada akilitilia nia tayari linageuka linakuwa ni ibada, muda wa kuwa lipo katika sharia. Pia katika makusudio ya nia ni kupambanua baina ya matendo mawili. Tendo hili sura yake na tendo hili sura yake yanafanana. Kwa hiyo nia yako inakuja kuleta at-tamayuz, tamyiz baina tamyizu al-amalan. Mfano, huyu anaswali swala ya sunna ina rakaa mbili, huyu anaswali swala ya alfajr ina rakaa mbili. Huyu nia yake inatuambia kwamba anaswali sunna, huyu nia yake anaswali faradh. Kwa hiyo pia katika makusudio ya nia kutofautisha baina ya amali mbili zenye kufanana, kama ambavyo kutofautisha na kupambanua baina ya saumu tunayoifunga ndani ya mwezi wa Ramadhan na saumu nyingine. Huyu anafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, huyu anafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huyu kafunga Ramadhani, huyu kafunga 6 Shawwal. Huyu kafunga Ramadhani, huyu kafunga 6 Shawwal. 6 Shawwal unaruhusiwa kuifunga kumi la pili na kumi la mwisho. Mathalan, mwanamke ana deni, akaona kumi la mwanzo lile amalize deni lake. Huyu kafunga, huyu kafunga. Huyu kafunga 6 Shawwal, huyu kafunga Ramadhani. Kipi kimetofautisha? An-nia. An-nia. Kadhalika nia ilitofautisha baina ya haji ya faridha na haji ya nafila, haji ya sunna na haji ya faradh, kwamba huyu ametekeleza haji yake ile ya faradh, huyu amekuja kwa mara pili anatekeleza haji yake ya sunna. Nini kimetofautisha? Nia, kwamba huyu mimi nia yangu na kwenda kwenye haji tatawwu, yule nia yake anakwenda katika haji faridha. Pia katika maana ya pili tunapozungumza nia au wanapozungumza wanawazuoni wa tauhid kwa maana nyingine wanapoizungumzia nia, tamyizu almaqsudi bil amali min ghairi, ni kumtofautisha au kumpambanua anayekusudiwa kwa amali hiyo dhidi ya mwingine. Kutofautisha, kupambanua nani mkusudiwa wa amali hii dhidi ya mwingine. Hii ni kazi ya nia. Je, huyo anayemkusudia kwa jambo lake hilo la kiibada ni Allah au mwingine? Na hili ndilo ambalo wanaliita al-ikhlas. Ikhlas kwa maana fanya lillah. Kwa hiyo imekuja nia hapa ikiwa yumaizu al-maqsuda min ghairihi, inampambanua anayekusudiwa mkusudiwa mwenyewe na kuwaacha wengine. Ikhlas kwa maana ya nia. Na bila shaka hili la pili ni shart fi sihhati al-amal, ni sharti ya kusihi ibada ya yeyote, lazima alete nia au ikhlas ambayo inamtofautisha Allah na wengine, kwamba hii amal nimeifanya lillah rabbil alamin la sharika la, hana mshirika katika hili. Sifanyi kwa ajili ya riaa, sifanyi kwa ajili ya sum'a, sifanyi kwa ajili ya kadha, sifanyi kwa ajili ya kadha, kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake, ana aghna shuraka ani shirk, mpaka mwisho wa hadithi. Tutaisoma katika hadithi inayofuata. Hadithi hii innamal a'malu binniyat, wanazuoni wameizungumza kwa fadhila nyingi, daraja yake mbele ya wanazuoni na hadhi iliyokuwa nayo, ina fadhila kubwa, mpaka imepokelewa kutoka kwa Imam Ahmad ibn Hanbal kwamba amesema nguzo za dini ni tatu katika hadithi. Nguzo za dini, umdatu dini thalathatu ahadith, nguzo za dini hii ya Kiislam ni hadithi tatu. Ya kwanza ni hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha ile aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yeyote yule ambaye atazusha katika jambo letu hili, dini yetu hii, Lile ambalo halimo ndani yake atarudishiwa. Kwa hiyo hapa hii ni nguzo ya dini. Yote yaliyozuliwa yakija hapa yanagota, yanatakiwa yarudi. Kadhalika hadithi ya pili ni hadithi ya An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayin wa innal harama bayin wa bainahuma umurun mushtabihat. Halali iko wazi, haramu iko wazi, baina ya halali na haramu kuna mambo ambayo hutatanisha, hawayajui mambo hayo wengi katika watu. Kisha akatoa hukumu, yule ambaye atajiweka mbali na yale ambayo yanatatanisha amejitakasa huyo dini yake na heshima yake. Hii nayo ni nguzo mama katika dini yetu hii. Kwa mafuata ambayo unalielewa, lile ambalo unashaka nalo achana nalo, lisije likakupeleka kubaya. Kadhalika hadithi ya tatu ni hadithi hii, innamal a'malu binniyat. Haya amesema al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Kadhalika katika fawaid za hii hadith tumeona kwamba hadithi imetaja faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fahijratuhu ila Allah wa rasulih, imetaja hijra, imetaja hijra kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hijra wanaigawa ahlul ilm katika magawanyo makuu matatu. Kuna hijratul maasi wadhunub, kuyahama maasi na madhambi. Hijratul maasi wadhunub, kuyahama madhambi na maasiya. Hijra ya pili hijratu almutaammidina lilmaasi, wa in shi'ta qulta almuhajirina lilfisq, hijra ya kuwahama na kuwatenga wale wanaodhamiria na kukusudia kufanya maasi au wanaodhihirisha maasi yao, mafasik. Hawa wanahama, wanatengwa kwa kadiri ya maasi waliokuwa nayo. Hiyo ni hijra pia. Hijra ya tatu hijratu baladi almaasiya, ni kuhama kutoka katika mji ambao una maasiya, ni kuhama min biladi alkufri, kutoka katika mji wenye ukafiri, ila biladi alislam, kuelekea katika mji wa Kiislam, khaufa alfitna, kwa kuchelea usije ukafitinika na dini yako, na kwa lengo la kusimamisha dini ya Allah tabaraka wa taala. Na hii hijra ya kwanza ambayo tumeitaja hapa, hijratul maasi wadhunub, wanasema ahlul ilm hukumu yake ni wajiba. Hukumu ya hijra hii ni wajiba kwa kila Muislam, kuyahama madhambi, kuyahama maasiya. Imethibiti hadith kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, almuslimu man salima almuslimuna, Muislamu wa kweli ni yule ambaye watasalimika Waislamu wenzake, min lisanihi, kutokamana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Walmuhajiru, na aliyefanya hijra wa kweli, man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule aliyehama akajiweka mbali na yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka ni almaasi wadhunub. Na katika hadithi ya Abdullah bin Amri bin al-As kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul hijrati afdal, hijra ipi ni nzuri ya Rasulullah, hijra gani ni bora zaidi ya Rasulullah? Qala, akasema, antahjura ma kariha rabbuk, uyahame anayoyachukia Mola wako, uyahame anayoyachukia Mola wako. Na yule ambaye hatohama kuyahama maasiya, hukumu yake ni dhalun, amepotea, mpotevu kwa makadirio au kwa kadiri ya kutenda kwake madhambi hayo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Kwa hiyo almuqtarif lilmaasi wadhunub dallun, amepotea, na atakayemwasi Allah na mtume hakika huyo amepotea upotevu uliokuwa mbali, upotevu uliokuwa wazi. Na imethibiti hadithi katika Musnad wa Imam Ahmad na wengineo kutoka katika hadithi ya Fudala bin Ubaid kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wal muhajiru, na muhajiri wa kweli, man hajara al khataya wadhunuba, ni yule ambaye atayahama makosa na madhambi, huyo ndiye muhajiri wa kweli. Na hukumu ya hijra hii, hijra ya kutoka katika baladi al-kufri ila baladi al-islam, hijra hii ni wajiba na ni yenye kuendelea ila qiyami saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Imekuja katika hadithi ya Muawiya ibn Abi Sufyan, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tanqati'u alhijratu hatta tanqati'a at-tauba, Haito katika hijra mpaka pale itakapokatika toba. Wala tanqati'u taubatu, na wala haikatiki tauba, hatta tatlu'a ash-shamsu min magharibiha, mpaka pale jua litakapokuwa limebadilisha mwelekeo kutoka likiwa linatokea maghrib badala ya kutokea mashriq. Kharajahu Abu Daud. Na imesihi hadith kwa Imam Ahmad bin Hanbal kutoka kwa Junada ibn Abi Umayya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innal hijra la tanqati', hakika ya hijra haishi wala haikatiki, ma kana aljihad, muda wa kuwa sababu za jihadi bado zipo. Na imethibiti kadhalik hadith ya Abdullah ibn Amri kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tanqati'u alhijra ma qutila alkuffar, haito katika hijra, haitoisha hijra muda wa kuwa makafiri bado watu wanapambana nao. Ama hadithi iliyokuja la hijrata ba'da al-fathi, hakuna hijra baada ya kukombolewa Makka, walakin jihadun wa niyya, lakin kilichobaki ni jihad na watu kupambana na nia, ambayo ni hadithi muttafaqun alayhi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas na Aisha radhiyallahu anha. Wameitolea maelezo ahlul ilm, wakasema makusudio ya hadithi hii la hijrata atam wala akmal katilka alhijra allati hasalat min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, kwamba kusudio la hadithi hii sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna hijra iliyokuwa kamilifu wala iliyokuwa timilifu mfano wa hijra ile ambayo imetokamana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Hakutokuwa na hijra yenye malipo makubwa ambayo imekamilika, ambayo itakuwa sawa na hijra ile aliyoihama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ndiyo maana ya hadithi. Wengine wakasema la hijrata min Makkata ila ghairiha. Akisema Mtume la hijra baada al-fathi, anakusudia hakuna hijra tena kutoka Makka kwenda kwenye miji mingine, kwa sababu tayari Makka umeshakuwa ni mji wa Kiislamu. Na yamesemwa maneno yasiyokuwa hayo kwa wanazuoni.